Na 8. Na kama unavyoona mtazamaji wa Bunge TV, hivi sasa basi imetolewa ishara kwamba spika yu njiani kuingia kwa ajili ya kufungua mkutano huu, kikao hiki cha 8 cha kuendelea na shughuli za bunge hii leo ikiwa ni Aprili 12. Naam, Sergeant at Arms akiwa anaweka siwa kuashiria kwamba kikao hiki kinatarajiwa kuwa rasmi wakati wote kuanzia hivi sasa. Mara baada ya kukamilika kwa zoezi hilo, Mheshimiwa Spika atafungua kwa dua ya kuliombea taifa pamoja na dua ya kuliombea bunge. Na mara baada ya hapo basi kipindi cha maswali kwa waziri mkuu kitakuwepo kwa takriban nusu saa hivi na kufuatiwa na kipindi cha maswali na majibu.
Waheshimiwa wabunge, naomba niwape taarifa. Kama mlivyoona leo tumeingia hapa bungeni kwa utaratibu mpya tofauti na ilivyozoeleka. Kanuni ya 20(1)(c) ya kanuni za bunge inaeleza kwamba spika ataingia na kutoka ndani ya ukumbi wa bunge akiongozana na mpambe wa bunge, lakini haitoi maelezo ya mlango gani utumike wakati wa kuingia au kutoka bungeni. Katika mabunge mengi ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola Commonwealth na nchi nyingine, utamaduni uliozoeleka kwa spika wa bunge kuingia ndani ya ukumbi wa bunge akitokea chumba maalum cha spika, Speaker's Lounge. Baadhi ya nchi zenye utamaduni huo ambazo mimi na misafara yangu mbalimbali tumewahi kushuhudia ni India na Uingereza. Utaratibu kama huu tuliotumia leo. Mheshimiwa Bunge, kwa kuwa tumekuwa tukiboresha taratibu zetu kwa kuiga mifano bora ya wenzetu, kuanzia leo tutaanza kutumia utaratibu huu mpya tuliotumia asubuhi ya leo kwa misafara ya spika, naibu spika na wenyeviti wa bunge kuingia na kutoka bungeni kwa kutumia mlango wa kuelekea Speaker's Lounge, kuingia kwa utaratibu huu na kutoka kwa utaratibu huu hapa. Waheshimiwa wabunge, mlango mkuu wa mbele utaendelea kutumika na waheshimiwa wabunge kama kawaida yenu, na spika na msafara wake atautumia mlango huu mkuu wakati wa matukio maalum ya kibunge kama vile wakati wa kufunga au kufungua bunge au tunapokuwa na ugeni wa kitaifa kama Mheshimiwa Rais akitutembelea, tutaingia kwa lango lile kuu. Katika siku za kawaida zote tutafanya utaratibu huu mliouona hapa mbele. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo nataka kuitoa na ina faida nyingi. Wakati mwingine mnaweza mkaa mna hasira tunapopita hapa mkaturukia hapo katikati ikawa tabu. Kwa hiyo hata kiusalama hapa ni bora zaidi.